Yes bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu, leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana za kiburudani, hususan kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Katika weekend hii kuna matukio mengi sana ambayo yametokea. Of course, tukianzia Ijumaa kulikuwa na tukio la ufunguzi wa ligi, lakini Jumamosi kukawa na show, I think ilikuwa ni Tips Coco, ilikuwa na show ya watu wa Serengeti walikuwa wameandaa Oktoberfest. Tamasha hili linafanyika miaka mingi sana, labda tu kwa sababu limekuja kufanyika kwa ukubwa zaidi Tanzania mwaka huu, lakini huwaga linafanyika miaka mingi, na kuna Oktoberfest, kuna Tusker Fest, kuna yako mengi sana. Na kama unavyoona walikuwepo wasanii watatu I think wa Afrika Mashariki wamekusanywa. Kulikuwa na msanii kutoka Kenya Nyashinski, kulikuwa na msanii kutoka Uganda Jose, lakini kulikuwa na msanii kutoka Tanzania ambaye alikuwa ni Kiba. Lakini pia tunajua kuna tamasha lingine litafanyika Kenya ambapo Biggie ataenda kuperform, na lingine limefanyika Uganda ambapo tunajua Konde ameenda kuperform. Kwa hiyo ukiangalia ni tamasha ambalo linafanyika kwenye mataifa ya Afrika Mashariki. Mataifa ya Afrika Mashariki ya mwanzo kabisa, kwa sababu Afrika Mashariki sasa hivi imekuwa kubwa. Kuna Burundi, kuna Rwanda, kuna DRC, kuna South Sudani, you understand eh? Lakini haya yanafanyika kwenye mataifa yale matatu makubwa ya mwanzo yale ambayo ndio yalitengeneza Afrika Mashariki, ambayo ni Kenya, Uganda na Tanzania. Nikianzia kwa tukio ambalo lilifanyika siku ya Ijumaa, wote tunajua nini ambacho kilifanyika. Hakuna mtu ambaye ni mgeni kusema hakuna hajui kitu gani kilifanyika taifa. Kwa Mkapa wanapaita sasa hivi, ilikuwa ni tukio kubwa sana Afrika na duniani kote. Lilikuwa ni tukio la uzinduzi kwa mara ya kwanza michuano mikubwa, michuano yenye thamani zaidi Afrika ya Super League. Mimi napenda kuita Super League kwa sababu nilianzishwa na ile Super League ya Ulaya ambao wenyewe walileta baadhi ya vitu ikasitishwa kwa Afrika ikafanyika. Ni ligi kwa upande wa vilabu ambayo ni expensive zaidi, ya gharama zaidi. Ilikuwa inazinduliwa Tanzania. Kwenye upande wa burudani tunajua nini kilifanyika. Kulikuwepo na performance ceremonies, open ceremonies wanaita wenyewe, performance ya ufunguzi, opening ceremonies ambayo ilifanywa na Mfalme Alikiba, msanii kutoka Tanzania. Of course Alikiba alifanya show nzuri na obvious ndio inavyokuwa. Show nzuri kwa sababu ilikuwa ni wimbo moja, ameperform wimbo moja kwa yeye alivyosema kwa kauli yake, wimbo alipangiwa na wao CAF kuperform wimbo mmoja tu ambao ni Sumu, na aliperform vizuri kwa sababu vibe lilikuwa ni nzuri kuanzia anaanza mpaka anamaliza, na kwa sababu lilikuwa ni tukio la ufunguzi, kwa hiyo mashabiki walikuwa wanaitikia vizuri sana anavyo perform na vitu kama hivi. Nini ambacho kinaweka alama na sisi kufanya kuizungumzia hili tukio? Hili tukio kwake yeye kama msanii limemweka kwenye historia. Hii michuano ndio imezinduliwa kwa mara ya kwanza tangu bara letu la Afrika kuanza kutengenezwa, kuumbwa. Hii michuano ndio imezinduliwa kwa upande wa vilabu 8 vikubwa Afrika. Vilabu 8 vikubwa barani Afrika ndio michuano hii imefanyika, na vilabu kwenye kila kanda. Ukanda wa kaskazini kuna vilabu vyake kama Al Ahly, Esperance ya Tunisia, lakini Wydad pia wapo. Ukija kwenye upande wa mashariki huku tuna timu kama Simba, lakini upande wa magharibi tunaona kuna Enyimba. Ukienda kusini huko kuna Mamelodi, lakini kuna Petro ya hapo Angola, na vilabu viko vingi. Kwa hiyo ni vilabu vimechaguliwa 8 vikubwa barani Afrika ambavyo vinakuja kufanya hii michuano. Furaha ni kwamba kwenye upande wetu kama Watanzania ni kwamba kwanza michuano imefanyika Tanzania na moja ya klabu ambayo imeshiriki ni kutoka Tanzania. Pili, performance imefanywa na msanii kutoka Tanzania. Hii ni michuano mikubwa sana yani. Hii ni international tournament, tunaweza tukaita hivi. International tournament kwa maana gani? Angalia mpaka juzi tumemwona rais wa FIFA yuko, lakini pia wanasema si mwenyekiti wa maendeleo ya soka na nini, alikuwa kocha wa Arsenal Arsene Wenger alikuwepo, na baadhi ya wadau wengi kwenye soka duniani walikuwepo. Kwa hiyo hii ni international tournament ambayo imefanyika Tanzania. Hii kwenye mpira zamani haikuwepo sana wasanii kuperform. Zamani walikuwa wanatafuta msanii wao wanamlipa, hatakiwi kuja kuimba wimbo wake, bali anatakiwa kushirikiana na wasanii wengi aje aimbe wimbo unaohusiana na hiyo tournament husika. Shakira sio kwamba alienda kuperform nyimbo yake, alienda kuperform nyimbo maalum kwa ajili ya tournament. Ndivyo kwenye mpira wanavyofanyaga. Michuano mikubwa Ulaya kama UEFA UEFA sasa ndo wanafanya kama sisi tulivyofanya hii ya juzi. Wao wanafanya kwenye finali tu, ila kwenye opening ceremonies hawafanyi chochote. Labda waliwahi kufanya wakati wanaizindua hii michuano kwa mara ya kwanza. Na ndio maana nasema msanii kama Alikiba anawekwa kwenye historia kwa sababu gani? Ukitaja nani alihusika kwenye kufanya performance wakati wa uzinduzi ya michuano mikubwa barani Afrika, tutataja jina lake. Kwa hiyo UEFA wao wanafanya kwenye finali tu, ila sisi tumefanya kwenye opening ceremonies na msanii aliyehusika ni kutoka Tanzania, kwa sababu CAF walikuwa na uwezo wa kuchukua msanii yoyote, msanii yoyote barani Afrika, msanii yoyote duniani, kwa sababu kama nilivyokuambia hii ni international tournament, yani ni michuano mikubwa zaidi Afrika, kama tunavyoona UEFA vile kule Ulaya. Kwa ukija kwenye upande wa in terms of thamani, tunataja kama michuano mikubwa zaidi barani Afrika kwa upande wa vilabu. Sijafuatilia kwa upande wa AFCON thamani yake ikoje, lakini nahisi even hata kwenye upande wa AFCON hii ndio michuano yenye gharama zaidi barani Afrika. Nahisi wataalamu mpo, mtagugwa hapo muangalie kati ya hii Super League Africa na AFCON, kwa sababu AFCON ni tournament kubwa kwa upande wa timu za taifa. Yaani ndo top, ndo class, ndo namba moja yani. Kama vile Euro labda Ulaya, Copa America kwa Amerikani huko na Argentina, Mexico na wapi, African AFCON. Kwa hiyo tumepata bahati sisi kama Tanzania kufunguliwa Tanzania, lakini pia kupata msanii kuperform kutoka Tanzania kwenye ufunguzi. Ndio maana hata CAF wenyewe FIFA nimeona wameposti goli la kwanza lile la Al Ahly, wameandika the first goal ya hii Super League. Yaani ina maana hilo goli pia limewekwa kwenye historia. Yaani goli la kwanza kufungwa kwenye hii michuano lilifungwa na klabu ya Al Ahly. Of course Al Ahly inaendelea kujitengenezea historia kivyake. Ni timu kubwa duniani, ndio timu inayoongoza kwa mataji. Yaani ukikusanya vilabu vyote duniani, vyote Real Madrid, Barcelona, Manchester, Chelsea, Man City, Juve, nani, Al Ahly ni namba moja kwa kubeba mataji mengi duniani. Kwa hiyo angalia ukubwa wa hiyo klabu ilivyo. Kwa hiyo pia Tanzania tumeweka historia pia, msanii wa kwanza kuperform kwenye ufunguzi wa Super League ni msanii kutoka Tanzania ambaye ni nani? Alikiba. Lakini nimeona maswali yalikuwa ni mengi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni Simba hujatuimbia nyimbo yetu Simba. Hiyo sio michuano ya Simba. Hilo sio tukio la Simba. Waje aimbe nyimbo ya Simba. Ingekuwa ni Simba Day, yani kila kitu kimemenejiwa na Simba, kulikuwa na uwezekano akaimba ngoma ya Simba Day akaperform. Sisi tumepewa heshima kufanyika Tanzania. Haimaanishi sisi kupewa heshima kufanyika Tanzania ndio kila kitu kiwe cha Tanzania, kila kitu kiimbwe cha Simba na nini. CAF wameplay smart kabisa. Hawajamruhusu Alikiba kuimba nyimbo ya Simba kwa sababu hawaendi kufanya tukio la Simba, wanaenda kufanya tukio la CAF, la FIFA, la tournament. Imagine watu wanatazama hizo ceremonies, wanaona msanii anaimba nyimbo unajua Simba, na wakati huyu amelipwa na CAF, hajalipwa na Simba. Ingekuwa ni Simba wameandaa tukio lao la Simba Day maybe, labda game yao ya Simba, wao kama wao Simba, yani wameandaa wao, wamelipa kila kitu, unamruhusu msanii kuimba kitu kuhusu Simba, ila kwa sababu Simba pia sio michuano yao, bali wameshirikishwa wao, wameitwa. CAF walikuwa na uwezo wa kuchukua klabu nyingine kutoka Tanzania, even Yanga, Azam, maybe Singida, you understand, au Gor Mahia kutoka Kenya, au Tusker kutoka Kenya, au klabu yoyote ile, lakini wakaipa heshima nini? Simba. Sasa haitaleta maana nzuri timu ambayo nyinyi mmeita halafu ije ianze kuimba nyimbo zao. Unatakiwa kuimba kile ambacho kila mmoja ataburudika. Al Ahly wakisikia wao pia wacheze, sababu ni Al Ahly ungekuja kuwatenga. Yaani Alikiba aingie aimbe wimbo wa Simba, it means unawatenga mashabiki wa Al Ahly na mashabiki wengine ambao walikuwepo ambao sio mashabiki wa Simba, sababu na uhakika mashabiki walioingia pale sio wote ni mashabiki wa Simba, ni mashabiki wa vilabu vingi Tanzania pia na Afrika Mashariki. Kwa hiyo isingeleta maana nzuri aimbe nyimbo ya Simba wakati hii tournament sio ya Simba. Kwa hiyo hiyo ni CAF wao waliplay smart. Watu walikuwa wanajaji sana, kwa nini? Kwa nini hujatutendea haki? Mashabiki wa Simba wanajisahau kwamba hii sio tournament zao. Yaani wanakuwa binafsi, wanakuwa personal sana. Yaani kila kinachofanyika basi kwa sababu Simba wapo, hicho kinakihusu Simba tu. Hii Hii ina faida kwa Simba, ina faida kwa taifa, ina faida kwa kila mtu, sio tu Simba. Ila tu Simba wamepewa ahueni kwa sababu even msanii ambaye alikuja kuperform ni msanii ambaye ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo even CAF pia walikuwa na uwezo wa kuchukua msanii mwingine hata kama sio Alikiba. Na hisi hapo mmepata jibu zuri kwa nini Alikiba hakuimba nyimbo ya Simba. Kwa hiyo ukiachana na hicho bwana, mimi nampongeza of course. Hii ni kwa ajili ya tasnia ya Bongo Flava. Isiwe personal sana, isiwe Alikiba ndo kafanya. Hii ni kwa ajili ya Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava pia imesikika. Watu wakisikia nje, huyu msanii kutoka wapi? Kutoka Tanzania. Tayari tunaona Bongo Flava imepewa heshima, imeheshimika, even CAF na FIFA kuiamini Bongo Flava kwa sababu tumetoa msanii kutoka kwenye tasnia ya Bongo Flava anaenda kuperform kwenye tournament ambayo rais wa FIFA yupo, Arsene Wenger yupo, rais wa CAF yupo, klabu ya Al Ahly. I think Alikiba ndo mara ya kwanza kuperform mbele ya mashabiki wa Al Ahly, mbele ya klabu ya Al Ahly pia. Kwa hiyo hii pia kwake inampa nguvu, kwa sababu tunajua si mziki wetu wa Bongo Flava bado mchanga. Taifa kama Misri sidhani kama wamepenya sana, sidhani. Kwa hiyo inawezekana watu wa Misri walivyokuwa wanaangalia hii tournament pia huenda wengine wamefurahia show, wamemtafuta huyu msanii kupitia mitandaoni kwamba huyu ni nani, ni Alikiba kutoka wapi, Tanzania na nini. Kwa hiyo tayari yeye kama Alikiba ameitangaza, lakini tasnia ya Bongo Flava pia imeonekana. Na naamini sio watu wameangalia kutoka Misri tu, Afrika nzima wameangalia kwa sababu hizi tournament ni kubwa. Vuta picha, hii tournament zingekuwa zinafanyika labda Misri, wanacheza Al Ahly labda na Mamelodi. Unataka kuniambia Watanzania wasingeangalia kwenye TV? Wangeangalia, si ndio? Kama wangeangalia basi hata mataifa mengine pia wao pia wametazama kutoka Tanzania. Mataifa mengine pia yameitazama hii michuano kutoka hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo tayari yeye kama msanii kuna kitu fulani amejitengenezea imani, amewajengea imani CAF, amewajengea imani FIFA kwa sababu rais wa FIFA alikuwepo pale, amewajengea na mashabiki wote Afrika ambao walikuwa wanatazama, wameona kama ameweza kuaminiwa na CAF na FIFA, even Tanzania wamemwamini kaja kupanda kwenye jukwaa, basi huenda ni msanii fulani ambaye anaheshimika. Kwa hiyo hiyo ni maua mengi sana kwa Alikiba na kwa Simba kwa sababu pia wametoa nafasi kwa msanii kutoka Tanzania, pia CAF kwa sababu wametoa opportunity kwa msanii kutoka Tanzania. Kwa hiyo hii michuano imefunguliwa, lakini pia Tanzania tumeondoka na faida kubwa sana. Nilikuwa nafuatilia mitandaoni Kenya, Twitter kule watu wa Kenya wameenda mbali, wanasema AFCON itafanyika 2027 I think kwenye mataifa matatu, Kenya, Tanzania, Uganda. Wakasema opening ceremonies zitafanyika Tanzania, lakini finali zitafanyika Kenya. Pale yule jamaa kutoka Kenya amechukua ile clip ya Alikiba wakati ana perform. Yaani zile ceremony nzima wakati anafanyika. Wao wakasema yani Tanzania wanafaa kwa ajili ya opening ceremony, lakini finali ifanyike Kenya. Nimeona Wakenya wenyewe pia wamekuja pale, wameanza kumwataki yule jamaa kwamba Tanzania wako serious sana kwenye hivi vitu. Sisi Kenya bado na nini Kasarani, wakataja vitu vingi, pitch, muonekano wa uwanja, uwanja mdogo, wanaangalia zile boards za maneno zinavyotembea pembeni, the way uwanja ulivyo, mashabiki walivyojaa. Wakenya wenyewe wakasema sisi Kenya hatuwezi kujaza hata nusu ya uwanja, hatuwezi kufanya nini. Kwa hiyo nikaona okay, kwa hiyo ina maana sisi Tanzania pia kwa Afrika Mashariki na mataifa mengine yameanza kutuogopa kwenye upande wa mpira. Tukio la pili lilikuwa ni Oktoberfest ambayo ilifanyika Coco. Na mimi nimependa sana show ambayo ilifanyika, I think ilikuwa ni live. Nimeangalia, nilikuwa nafuatilia mitandaoni, nimependa show ya Alikiba, nimependa pia show ya Nyashinski, lakini Chameleone mkongwe sana, sijajua labda upepo wa hii generation ya sasa hivi unajaribu kumkwepa au na nini, sijajua, lakini show yake ilikuwa ni ya kawaida tu, ingawa still bado ni mkongwe, ni legend kwenye mziki wa Afrika Mashariki, hatuwezi kubisha, lakini alifanya performance ya kawaida. Kwangu mimi ilikuwa ni performance ya kawaida, sio level yake. Huenda ni level yake kwa generation hii, kwa generation hii hawamjui sana Chameleone. Hii generation ya sasa hivi, new generation, hawamjui sana Chameleone. Ukimwambia kijana wa miaka 20 akuelezee Chameleone ataweweseka sana, lakini umwambie akuelezee Marioo na nani, atakufungulia mengi sana. Kwa hiyo generation ya sasa hivi I think iko tofauti kidogo na Jose Chameleone, na sijajua kwa nini walimpoint Jose, I don't know, lakini I think wao pia waandaaji wameelewa watu wanataka mziki wa aina gani, wasanii wa aina gani. Sio msanii mbaya kiukweli, ni legend kabisa kwenye mziki wa Afrika Mashariki, lakini ndio maana nimesema hii generation kuna namna Wanahitaji kuelezewa zaidi kuhusu Jose. Yaani wanahitaji waelezewe zaidi. Even wengine nahisi walishangaa kwa nini Jose anatoa heshima kwa Professor J. Generation sasa hivi hawajui. Yaani asilimia kubwa na uhakika hawajui kwa nini Jose alisimama akasema anatoa heshima kwa Professor J. Hawajui. Lakini generation ya nyuma kidogo wanaelewa ni kwa nini. Kwa hiyo ndio maana nasema huenda Jose amefanya show. Ni sahihi kufanya show, lakini hii generation imeanza kumtupa. Labda angekuwa amechanganyika na vijana wa sasa hivi, ametunga nyimbo ambazo za vijana. Kumwambia mtu kwa mfano nyimbo za Jose za zamani, sidhani kama anaweza vijana wa sasa hivi akakutajia hata nyimbo mbili tatu, ni ngumu sana. Kwa hiyo nahisi ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa Jose Chameleone kufanya performance kubwa zaidi. Ulikuwa ni wakati mbaya sana kwake, kwa sababu nyimbo zake nyingi ni za zamani na generation ya sasa hivi ina nyimbo zao. Nahisi unanielewa. Kuna nyimbo zao ambazo wanataka kuzisikiliza. Kwa hiyo show ilikuwa nzuri. Mimi niongelee kwa upande wa Tanzania kiukweli. Kitu ambacho mimi bana nataka nizungumze kiukweli, muziki wa Tanzania una wakati mgumu sana. Kwanza tumpongeze sana Alikiba. I think ni man of the match mwaka huu. Mwaka huu ukitaja wasanii ambao wamefanya show nyingi sana, lazima utamtaja Alikiba. Kwa hiyo ninaweza nikasema ni man of the match kabisa. Nahisi katika miaka kadhaa Alikiba mwaka huu kanufaika sana kwa show. Kwa nini nasema muziki wa Bongo Flava una hali ngumu sana? Kuna muda nilianza kuamini kwamba tunaweza tukawapata Kiba na Bigi hapa kama mwezi mmoja miezi miwili nyuma. Kuna namna wasanii, baadhi ya wasanii walichangamka sana. Sitaki kuwataja, nyinyi mnawajua, walichangamka sana. Nikasema okay, tutapata warithi wa hawa wasanii hawa. Na sisi siku moja tusema da, hawa ma brothers wamebaki kama ma legend, lakini tuna new generation ambayo inakuja ku take over, inakuja kuchukua nafasi zao. Kadri siku zinavyoenda, nagundua kwamba tuna wakati mgumu sana kutengeneza wasanii ambao watakuja kurithi mikoba ya hawa wasanii wawili. Kiukweli, ndio maana nasema mziki wa Tanzania upo kwenye wakati mgumu sana. Light wakisema tunaacha mziki, mimi niamini mimi, Bongo Flava itakuwa na hali mbaya sana. Fan base ambao wamezitengeneza, ukubwa ambao wao wameutengeneza, kupata wasanii ingawa imechukua muda mrefu, na ndio maana kuja kupata warithi wao itachukua muda mrefu sana. Ndio msanii ambaye yuko active. Nikisema active sio unanielewa. Kama wewe una watu kwenye simu yako umewasave kwenye WhatsApp, wapo Instagram, unaelewa mtu maana ya kuwa na mtu active eh? Yaani kuna ule mtu umesave namba yake, yeye ni mfu yani. Have you hapost chochote, hakuna chochote anachofanya. Yaani hata DP yake inakaa miaka 5 ile ile. Hata status hawekwi. Ina maana huyo mtu namba yake yeye sio active yani. Wewe una mtu ambaye sio active. Una mtu amekufollow Instagram, hata kulike hajawahi kulike. Yeye mwenyewe hata kupost hajawahi kupost. Hana hata followers moja. Yule unaona kabisa huyu mtu sio active, ni mfu.